Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni nyote kwa kuja. Kaka Duli, mbona umekaa chini kwanza? Au umetaka? Nimetaka. Okay, sorry. Asanteni sana kwa kuja kama jamani. Wasanii wenzangu nawashukuru kwanza. Natambua uwepo wenu. Nawashukuru watu wa media, watu maarufu influencers. Nawashukuru sana watu binafsi, makampuni waliojitokeza kuja, marafiki, ndugu na jamaa, especially my family. Thank you so much for coming. Asanteni sana, God bless you. Kwa sababu mimi naitwa tu Alikiba, lakini kwa heshima na jinsi mnavyoniheshimisha nimewaalika kwa kuwajuza jambo langu. Leo nazindua albamu yangu baada ya miaka 10 iliyopita. Natoa album tena leo. Nimeona ni vizuri nishare na nyinyi ndugu zangu, rafiki zangu. Ni mapenzi tu, hakuna kitu kingine. Sio ufahari, sio chochote. Ni mapenzi. Nimeona mna deserve kwa sababu ni nasikia raha sana. Imetokea na kuwa partner na Ziki Media kufanya hii Kings Music wamejoin na Ziki Media kuwaletea mafans wa Alikiba album na rasa. Kwa hivyo kitu cha msingi zaidi, furaha yangu nikasema nitafurahi mpaka lini? Huwezi kujifungia katika chumba ukacheka, ukasmile, ukajitupa kwenye kitanda, kwenye magodoro, ukafanya chochote peke yako. Una share na watu ambao unawapenda, watu ambao wamekuwa na wewe siku zote katika safari, watu ambao wamekuwa wakikusikiliza, watu ambao wengine wamekuwa inspire au wewe umekuwa inspired nao. Wewe ndio umewa inspire ama wewe umekuwa inspired nao, ni lazima ushare nao. Basi nyinyi ni mmoja ya watu. Naombeni sana, niwashukuru tena na tena. Kesho ni siku ya kazi, ila kuna wengine wameacha kazi zao wamekuja hapa. Mimi nawashukuru sana jamani. Baada ya kusema hayo, nimechukua muda sana, nimepata malalamiko sana sana na mafans, na vile vile kuna mafans ambao kindakindaki wanakuwa wale watu kabisa ni kwamba mimi nitakufa na Alikiba. Alafu kuna wale wengine ambao mimi namkubali sana Alikiba, sema mimi simuonyeshi. Alafu kuna wale wengine bado, mimi acha tu nimsupport Alikiba. Lakini sitaki ajue kama mimi namsupport tena, ndio namkazia kabisa. Maana hatoi toi nyimbo. Kwa hivyo Ziki Media pia ni moja ya mafans wa Alikiba, wakasema kwa nini tusitoe kiu ya mafans kwa muda mrefu. Imekuja kama wazo tu. Special thanks to Ziki Media kwa kushirikiana na Kings Music kufanikisha album ili watu iwakate kiu ya Alikiba. Nawashukuru sana Ziki Media. Thank you so much. Guys, tumekuwa na medias. Media ni supporter mkubwa sana. Sisi na medias tunategemeana. Kiukweli media ziko nyingi sana. Nilisema kwenye press conference nikasema itakuwa ni vizuri tuzialike media isije tukasema kwamba tumebagua, kwa sababu nyinyi ni muhimu sana na hakuna media ambao ninayoidharau mimi binafsi, kwa sababu media ni chombo chenye nguvu, kinaweza kikakupandisha ama kikakushusha. Mimi nikiwa na beef na media nitaifanya nini? Mila nitaifanya nini media?
Noma kabisa.
Media inawahadisia watu, inawapa watu taarifa kwamba leo kuna usalama, leo hakuna usalama. Mimi nikienda kusimama pale nikisema jamani kimenuka, wataniamini watu? Hawataniamini. Kwa hivyo media zina nguvu sana, naziheshimu sana na asanteni sana media kwa kuja.
Na nyinyi pia watu binafsi, marafiki zangu wote, nawashukuru sana. Thank you so much.
Bwana kushukuru sana, makofi tafadhali kwa King Alikiba. Wangapi wako tayari sasa hivi kusikiza albamu mpya ya The Only One King? Mkono juu tafadhali. Yes sir.